Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kulike na.
Leo tunakuja kujifunza kuhusu taa za ngazi. Lazima tuwe makini kwa kila jambo ambalo tutakuwa tunaelekezana, kwa sababu kila siku kuna vitu vipya, staili mpya, mbinu mpya. Yaani kila siku watu wanapokaa wanagundua vitu vipya. Hizi ni taa za kwenye ngazi, yaani nyumba yoyote yenye ngazi. Hizi taa bwana huwa hazina holder. Holder yake yenyewe ndio hicho kiboksi. Lakini hichi kiboksi kuna vitu vingi sana, lazima uwe makini. Unapoijengea kwanza, lazima iwe fresh na ukuta. Hizi ni sehemu zile za step za ngazi. Sawa. Sasa kama hii ni hizo sehemu ukijengea sasa hapo, unaona ushamaliza kujengea. Hii boxi sehemu ambapo hichi taa ndio inadumbukia ndani ya kiboksi chake ambacho umeshakijengea. Hichi pembeni yake hakutakiwi kuwa na udongo. Yaani ukiwa na udongo hata kidogo, hii box haiwezi kufika mwisho. Kwa hiyo hapo mafundi ndio sehemu lazima watuelekezane kwa umakini, kwa sababu ukijengea huku pembeni pembeni kwenye sehemu ndogo sawa za ukuta wa hii box, kuna visehemu kidogo sana, vikijaa udongo kidogo tu, hii box haiwezi, hii taa haiwezi kuingia yote ndani. Kama unavyoiona hiyo taa, huu utumbo unatakiwa uzame ndani. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, lazima ukifahamu. Alafu lazima ujue kwamba kuna juu na chini. Umeona huku juu ambapo kuna kama sehemu za tundu tatu, huko ndo juu na chini kuna sehemu zingine za tundu. Kwa hiyo lazima ufuate protocol. Yaani lazima ufuate misri vile taa yenyewe inavyotaka. Sawa? Ndivyo inavyokuwa. Umeona hiyo ni sehemu ya step ya ngazi. Baadaye hapo mtu akuskimu akiskimu, maisha yanaenda, hii taa inawaka vizuri na ina mwanga mzuri. Haina mwanga kufanya eti wewe eti kwamba ndio utumie yenyewe. Hii ni maalum kwa ajili ya step za taa, step za ngazi ili uone unapokanyaga. Hizi taa ndio maana yake. Chingine nacho, wakati unaijengea, sawa, lazima ndani kuwe na tobo kubwa. Kenyewe kina kitobo kidogo, lakini lazima uongezee tobo kwa ndani. Kwa hiyo tofali yako lazima uichoronge kwa ndani ili ule waya uende ukakae kule mbele. Alafu hichi kikava chake kinabeba tatu. Kwa hiyo waya lazima uwe ndani zaidi. Baada hapo ndipo unaipachika sasa. Unaingiza. Usisahau kusubscribe na kulike. Ukisubscribe mapema maana yake ni kwamba kila video mpya tutakuwa tunaweka hapa kujulishana ama kuelezana, inakuwa ni rahisi wewe kuipata. Sawa ndugu zangu. Hii taa baada ya hapo ukishapata tobo kubwa ndani ndio unaijengea, na ukishaijengea pembeni yake hakutakiwi kuwa na udongo. Kwa sababu hii imejengwa, yani iko sawa sawa na taa. Kwa chochote hata kidogo kikizidi haiwezi kufunga. Kwa hiyo unapokuta umeichomeka ili ifike mwisho kama hivi, haitafika kwa sababu ndani kuna uchafu. Inawezekana hata ni simenti kidogo huku mwanzoni mwanzoni ndio imezingua, na inawezekana vile vile kama ndani hujachimba shimo kubwa zile waya ziende mbele, kwa sababu waya hazitakiwi kukaa hapa mwanzo, waya zinatakiwa zikae mbele. Unapoona una force unasukuma ndani halafu haiendi, maana yake mawili, kuna udongo pembeni ama aidha kuna nini, kuna shimo lako ni dogo. Umeona waya? Huu waya sasa ndio unaosema kwamba shimo lako ndani liwe refu, kwa sababu waya ndani ndio utakao kaa. Huku mwanzoni kote huku kutaka nini? Hii taa yenyewe. Hii taa yenyewe ina urefu kama inchi 2 tu, sio kubwa sana, ina urefu kama inchi 2. Kwa hiyo ni lazima shimo lako lichimbe kwenda ndani kidogo. Kama taa ina inchi 2, maana shimo lazima uchimbe la inchi 3 au 3.5 ili taa iweze kukaa. Na hizi taa zinafungwa kwa kutumia key. Sawa, zile key za kufungia ndio zinafungwa hapo. Huwezi kufunga na testa wala bisibisi kwa sababu ina, na kila taa moja inakuja na key yake. Sio ngumu sana kwa sababu ni live na neutral tu ndio inayochukua, haichukui chochote zaidi ya live na neutral. Sawa. Baada ya kuiskim sasa ndio taa itakuja kuonekana hivi. Sasa kuna tatizo moja hapa lazima tujifunze kama sisi mafundi. Umeona hiyo taa, mtu kuskimu ameigusa kidogo. Sometimes kama bosi wako anaweza kumuelekeza akaelewa, ni vizuri ukamwambia usubiri kwanza utaskimu, alafu ndio taa iwekwe. Sema ndio hivyo, unakuta bosi mwingine ukimwambia anataka taa ifungwe. Kwa ni jambo la muhimu, lakini sio kama itaitoki, inatoka. Maana yake hapo sasa wewe inabidi fundi uwe na kazi mara ya pili kwa ajili ya kuja kuisafisha, kwa sababu hiyo kifuta tu vizuri na kitambaa chenye maji inafutika, haina shida. Shida tunajua tena mafundi tunapenda hatutaki kurudi mara mbili mara mbili. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Umeona zinavyoonekana? Huu ndio muonekano baada ya kazi.
Taa zinavyokuwa zina muonekano mzuri, na hii ndo maalum kwa ajili ya nini? Ya step za ngazi. Umeona pale sehemu mbili ambapo kuna kigiza, maana yake pale taa hakuna. Kwa hizi zinapendezesha ngazi, zinafanya nyumba yako inakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hiyo ni vitu vingi na vingi na vingi tutakuja kuelekezana hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe ndipo utakuja kuona vitu vingi sana. Kuna watu hawana nafasi ya kukutana na masaiti, lakini tumeona ni bora kufanya YouTube ndio iwe sehemu kama site yake ili aweze kupata vitu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, usisahau kusubscribe